Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa ambaye majira haya Mungu amekujalia neema ya kuungana pamoja nami katika mafundisho haya ya siku ya leo, mafundisho yanayoongozwa na kichwa kinachosema baraka za wazazi kwa watoto. Baraka za wazazi kwa watoto ni neno ambalo ama ni ujumbe ambao nimesukumwa sana kuweza kuzungumza pamoja nawe, wewe ukiwa kama mzazi ambaye sasa inawezekana una mtoto au una watoto, lakini pia inawezekana pale ulipo una matarajio ya kuja kuwa mzazi wa baadaye. Ni muhimu kufahamu ya kwamba mzazi ndani yake ana kiwanda au ana store ya baraka zinazomuhusu mtoto wake. Mzazi ana baraka zinazomuhusu mtoto wake. Hebu tuone wote kile kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27. Neno la Mungu linasema kuanzia ule mstari wa kwanza, ikawa siku Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama mimi nimekuwa mzee, tazama mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyizie chakula kitamu namna ile nipendavyo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mstari ule wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyizie chakula kitamu ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendavyo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Naomba pale ulipofunika macho yako tuweze kumshukuru Mungu tunapoenda kuanza kujifunza mafundisho haya. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo ni siku ambayo umetupa neema ya kujifunza somo hili, somo zuri linalohusiana na familia, somo zuri ambalo e Bwana tutaona mambo mengi ambayo natamani siku ya leo tuweze kuyasikia mambo hayo. Nami nakusii, sema pamoja nasi ukimtumia Roho yako Mtakatifu akitufundisha sote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendo wangu ambaye Unanifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nilisema leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema baraka za wazazi kwa watoto wao. Baraka za wazazi kwa watoto wao. Kila mzazi ana sehemu kwenye maisha ya mtoto wake. Na siku hizi kumekuwa na changamoto kubwa sana. Wapo baadhi ya wazazi wanapotofautiana wanawatenga watoto wao. Hawataki ama hawatamani tena kujihusisha na maisha ya watoto wao. Pasipo kujua, kwa kufanya hivyo kuna mambo utakuwa unayafunga kwa mtoto wako. Kuna mambo mengine mtoto wako hatohitaji maombi ili afanikiwe. Kuna mambo mengine mtoto wako hatahitaji kutamkiwa na watumishi habari njema ili afanikiwe. Kuna mambo mengine mtoto wako hatakiwi kuzungumziwa hayo mambo na mtu mwingine ili aweze kufanikiwa. Ila inahitajika wewe kama mzazi kusimama kwenye nafasi yako na kutamka na kusema, na kile unachokisema kwenye ulimwengu wa roho kinatokea, na ghafla kwenye ulimwengu wa mwili tunaona matokeo ama matunda ya kile ambacho kilitamkwa katika ulimwengu wa roho. Sasa leo natamani nikuonyeshe kitu kimoja kikubwa sana kwa wazazi, na leo nitaanza kuzungumza na wazazi wa kiume. Wazazi wa kiume, yani akina baba. Siku nyingine nikipata neema nitazungumza wazazi wa kike, yani kina mama. Lakini naomba nizungumze na wazazi wa kiume kwa sababu nimeona kuna changamoto kubwa ya wazazi wa kiume kuwatelekeza watoto wao, kuwatupa watoto wao, kuwaacha watoto wao. Wanawazalisha mabinti na wanawaacha wale mabinti, wanawalea wenyewe watoto wao, na wao wanaendelea na maisha yao. Imekuwa ni kama fashion fulani, na wenyewe wanajiona wako salama sana. Lakini tusijue ya kwamba tunatengeneza kizazi kibaya, kizazi ambacho baadaye kitakuwa ni kizazi kigumu. Lakini pia utakuwa unamtendea mtoto wako ukatili kama hautayafanya haya ambayo siku ya leo tutajifunza mahali hapa. Angalia mzee Isaka katika neno ambalo tumelisoma. Mzee Isaka anatambua ya kwamba ni majira ya kufa kwake na haoni tumaini lingine mbele yake. Mzee Isaka alitamani kuona anambariki kijana wake mkubwa, kijana Esau, ambaye kwa njia ya kijana Esau mawazo ya mzee Isaka yalikuwa yanaamini kama nikimbariki Esau ambaye ndiye lango, basi kupitia Esau uzao wangu utabarikiwa, kupitia Esau watu wangu watafanikiwa, kupitia Esau kuna vitu vitatokea katika maisha ya familia yangu. Kwa hiyo Isaka alikuwa anambariki mwana Esau na akampa vigezo vya kutaka kuichukua hiyo baraka. Akamwambia, nitengenezee chakula, lete chakula kitamu, nitakula, na nikila iko chakula nitakupa mibaraka ya Bwana Mungu. Sikiliza, mibaraka ya Bwana Mungu ambayo Mungu ameiwekeza kwenye maisha ya mzee Isaka. Kuna vitu vingine, kuna baraka zingine hautazipata kwa wachungaji wala kwa injilisti ama kwa watumishi wa namna yote, ila kuna baraka zingine utazipata kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kitu kikubwa sana kwa wazazi. Unaweza ukawadharau leo kwa jinsi walivyo, hata kama ni maskini kwa jinsi gani, hata kama hawajasoma kwa jinsi gani, hata kama ukiwatazama hauwaelewielewi, lakini Mungu amekiweka kitu kikubwa kwa wazazi. Mungu ameweka baraka kwa wazazi. Na ndio maana mzee Isaka anasema, njoo hapa nikubariki, nikuachilie ule mbaraka wa Bwana ambao Mungu ameweka ndani ya mzee Isaka. Mungu anawaheshimu sana wazazi. Mungu anawaheshimu wazazi waliokuleta.
Mungu anawaheshimu wazazi wanaomleta mtoto katika huu ulimwengu, na kwa njia ya hao wazazi Mungu anawekeza baraka kwa wazazi, ili kupitia hao wazazi huyo mtoto aliyezaliwa na hao wazazi aweze kubarikiwa. Angalia kinywa chako kinatamkaga nini zaidi kwa mtoto wako. Angalia kinywa chako kinatamka mema mangapi kwa watoto wako. Angalia kinywa chako kinatamka maneno mangapi ya ushindi kwa watoto wako. Angalia kinywa chako kinatamka maneno mangapi ya kutia moyo kwa mtoto wako au kwa watoto wako. Jichunguze, na ukiona kinywa chako kinatamka maneno mabaya mengi kwa mtoto au watoto wako, jua shetani amecheza na fikra zako na amecheza na kinywa chako. Anachotamani ni kupandikiza mabaya kwa mtoto, kwa sababu anajua ndani yako kuna nguvu ya namna gani. Ukilitoa neno lenye matumaini, ukilitoa neno la baraka, ukilitoa neno la mafanikio, lile neno linafanyika wakati ule ule unapolisema, na ghafla linatokea katika maisha ya mtoto. Unaona mzee Isaka ndani yake ana baraka za Mungu ambazo Mungu amewekeza. Sikiliza, kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka kwa kina baba. We baba ambaye unanisikiliza, ninatamani leo uweze kulielewa jambo hili. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na huyo mtoto ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa naye, kuna mambo mengine hatoweza kufanikiwa kama wewe baba hautasimama na kuziachilia hizo baraka katika maisha yake. Na ndio maana leo hii nimekwambia pale mwanzoni kuna changamoto nyingi sana. Shetani anajua kwamba kuna watoto baba zao wamebeba mbaraka fulani. Watakapotamka huo mbaraka, maisha ya huyo mtoto hayatakuwa kama yalivyo. Mfumo wa huyo mtoto hautakuwa kama ulivyo. Huyo mtoto ana ndoto. Ndoto zake hazitafanikiwa bila mbaraka ambao Mungu ameweka katika maisha ya baba yake. Anachokifanya ni kitu gani? Anamfarakanisha mtoto na baba yake. Alafu ule mbaraka mtoto hapokei. Nataka nikufundishe kitu kikubwa. We mtoto ambaye inawezekana una wazazi, una baba na mama. Hata kama baba yako hawe amekuumiza na umejua kwa historia uliopewa na mama yako mambo aliyoyafanya, sikiliza kitu hichi. Usije ukamdharau na usije ukamchukia baba yako, kwa sababu kuna baraka zingine zipo kwa baba yako. Kuna baraka zingine baba yako anazo. Na hii ni kanuni ya kiroho kabisa, ipo. Na kama unabisha, endelea na hicho unachokifanya, alafu uone kama kuna mahali utafika. Kuna mahali hautafika. Kuna mahali itakugharimu kuanza kuutafuta ule mbaraka wa baba yako kwa kujenga mahusiano na baba yako. Siku hizi kuna changamoto. Watu wanaanzisha mahusiano, wanazaa, alafu ghafla unashangaa baba anaishi kivyake, mama anaishi kivyake, au watu wameingia kwenye ndoa wanafarakana, wamezaa mtoto, baba anaishi kivyake, mama anaishi kivyake. Alafu kinachotokea sasa, kuna sumu inatengenezwa pale. Shetani anatengeneza sumu kwa njia ya yule mwanamke. Anamtengenezea mtoto sumu. Mtoto asimheshimu baba yake, mtoto asimpende baba yake, mtoto amchukie baba yake. Pasipo kujua huyu mtoto kuna kitu anaondolewa kwenye maisha yake. Kwa nini? Biblia haijaagiza umheshimu mzazi mmoja. Biblia inasemaje? Waheshimu wazazi wako, yani baba na mama yako. Alafu angalia kitu gani kinachotokea. Ili upate heri ya kuishi miaka mingi. Upate heri ya kuishi miaka mingi. Hasa kwenye ile heri ya kuishi miaka mingi, kwenye ile heri kuna vitu vingi sana. Kwenye ile heri kuna mafanikio. Kwenye ile heri kuna kuongezeka. Kwenye ile heri kuna kubarikiwa. Kwenye ile heri Kuna kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa nirudi kuelezea ya kwamba unapaswa kumheshimu baba yako. Unapaswa kumheshimu baba yako kwa sababu kina baba wana mbaraka special ambao Mungu amewekeza katika maisha yao. Wewe angalia, kwa nini mbaraka uliokuwa katika maisha au ama mbaraka uliokuwa ndani ya mzee Isaka haukuwa ndani ya Rebeka? Kwa sababu Isaka na Rebeka walikuwa mke na mume. Kwa nini Isaka ndani yake ana mbaraka na anamwambia mtoto wake ya kwamba natamani nikubariki kabla ya kufa kwangu? Sasa okay, mimi Isaka sinaondoka, nina mbaraka. Kama ninaondoka sina mke, kwa nini mbaraka huu asionao mke wangu? Na kwa nini mke wangu asiwabariki watoto wangu? Sikiliza, nenda vizuri sana, utagundua kuna kitu wakina baba wako nacho. Na ndio maana shetani anatumia mbinu kubwa kuwafarakanisha, kuwatenganisha, kuwagombanisha kina baba na watoto wao. Na pasipo wao kujua ya kwamba kuna mbinu zingine shetani anazileta kabisa kuhakikisha kina baba hawana mahusiano mazuri na watoto wao. Leo hii wewe kama ni baba, chukua uamuzi. Inawezekana kuna mtoto umemwacha, umemtupa. Kuna mtoto haumuhudumii, umemwacha tu. Umemwacha na unaona kama ni sifa, unasema akikua atanitafuta. No, kuna vitu unampunguzia mtoto wako. Kuna mahali mtoto wako anatakiwa asikie neno lako, tamko lako. Ndio maana kina baba wengi wanaoishi vizuri na watoto wao, watoto wao wanabarikiwa na kufanikiwa, hata kama kina baba hao ni maskini, hawana kitu, lakini watoto wao wanafanikiwa na kubarikiwa. Sikiliza, kwa nini? Kitakachomfanikisha mtu si elimu aliyokuwa nayo, kitakachomfanikisha mtu si jinsi alivyo, kitakachomfanikisha mtu ni ndani yake ana mbaraka wa namna gani. Ana mbaraka wa namna gani? Sifikiri mtoto anayetamkiwa maneno ya baraka na mtoto asiyetamkiwa maneno ya baraka, usifikiri watoto wao watakuwa sawa. No, kuna mmoja kuna kitu atakikosa na kuna mmoja kuna kitu atakipata. Mungu akusaidie siku ya leo. Kama umemwacha mtoto mahali popote, mtafute, tengeneza mahusiano na mtoto wako. Wewe baba, kuna mahali inawezekana umemzalisha binti wa watu, umemzalisha mwanamke wa watu na ukamtelekeza mtoto. Tafuta mtoto, damu haiachwi, itafute hiyo damu, kwa sababu Mungu ameweka vitu katika maisha yako kwa ajili ya mtoto wako. Tafuta mtoto, mtafute, tengeneza mahusiano naye, tengeneza, fanya chochote unachokifanya, ila hakikisha mahusiano yako na mtoto wako yanakuwa mahusiano mazuri, kwa sababu huyo mtoto kuna vitu vingi anavitaka kwako, kuna mambo mengi anayataka kutoka kwako, kuna hazina ya baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mzee Isaka anasema njoo hapa nikubariki mwanangu, njoo nikubariki, kanitengenezee chakula, alafu njoo kaa hapa nikubariki. Kwa nini baraka aliyokuwa nao Isaka hakuwa nao mke wake? Kwa nini Rebeka anamwambia Yakobo ya kwamba nimemsikia baba yako anamwambia kakako katengeneze chakula, uje hapa na iko chakula kitamu, nikila nitakubariki? Kwa nini asiseme tu baba yako amesema atambariki Esau na mimi nitakubariki wewe? No, kuna mbaraka mwingine atakuwa nao baba special kama baba, na kuna mbaraka mwingine atakuwa nao mama kama mama. So lazima utengeneze mahusiano mazuri na mtoto wako, kwa sababu kuna mbaraka mwingine Mungu ameweka ndani yako, uachilie kwa mtoto wako. Unaweza usinielewe leo, lakini kuna siku utanielewa. Na nimalize kwa kusema wewe kama mtoto, tengeneza mahusiano mazuri na baba yako. Kuna watoto hawana mahusiano mazuri na baba yao. Kuna watoto hawana mahusiano mazuri na baba zao. Tengeneza mahusiano. Inawezekana mahusiano yako yameharibiwa na historia uliyowahi kusikiliza kwa mama yako. Na niwakanye kina mama ambao inawezekana mliumizwa na waume zenu, msiwajengee sumu watoto wenu, mnawaharibu kwa sababu kuna vitu watavimisi, kuna baraka wanazipoteza, Kuna mambo wanayapoteza. Acheni hiyo sumu ya kutengeneza kwa watoto wenu. Kuna vitu watoto wenu watakwama kwa sababu hawana mbaraka kutoka kwa baba zao. Mungu akubariki wewe ambao umenisikiliza kwa muda huu, na siku ya kesho nitaendelea na somo hili, lakini pia nitaendelea kukuombea pale ulipo. Unaweza ukafunika macho yako na tukamshukuru Mungu pamoja. Mungu wetu, tumelisikia neno lako na ninamwombea kila mmoja ambaye amelisikia neno hili. Yule ambaye amekosea, mtengenezee ndani yake, ndani ya moyo wake kuchomwa na maneno haya, na akafanya matengenezo katika jina la Yesu Kristo. Matengenezo kwa mtoto wake, matengenezo kwa baba yake, matengenezo, matengenezo, matengenezo. Na hii yote ni kwa sababu Mungu unatamani vile ambavyo umetuandikia sisi tuweze kuvipata, zile baraka zetu zote tuweze kuzipata. Hata neno lako linasema tayari hapa tulipo tuna baraka zote, tumebarikiwa, lakini hazijatufikia kwa sababu kuna chaneli fulani ya baraka haijasimama vizuri. Tunahitaji kuisimamisha hiyo chaneli ya baraka, na chaneli hiyo ya baraka ni wazazi wetu, ni baba zetu. E Bwana, tusaidie, tusaidie, wasaidie wale wazazi ambao wametelekeza, wale kina baba waliotelekeza watoto wao kwa namna yote, kama walikuwazana na wenzi wao, wasaidie mioyo yao kukubali kuwarejea watoto wao katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mpendo wangu, nikutakie baraka za Mungu. Siku ya kesho tutaendelea na somo hili. Mungu akubariki na kukulinda. Niliyekuletea mafundisho haya ni mwalimu na mwinjilisti Godfrey Nyange. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655 91 90 17, lakini unaweza kufuatilia YouTube channel yangu inayotambulika kwa jina la Fellowship TV, na nikuombe nikualike kusubscribe YouTube hiyo ili uweze kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo tunafundishana. Mungu akubariki na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.